Ya Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Miongoni mwa yale utakayosikia katika Dunia Duara ni pamoja na nguvu ya mwanamke katika ujasiriamali na harakati za kujitafutia kipato, tutakujuza mengi. Na michezoni tutaangazia kuelekea mashindano ya kumsaka mlimbwende wa Tanzania maarufu kama Miss Tanzania. Wadau mbalimbali wametoa maoni yao kuhusiana na shindano hilo, tutakujuza. Masaheri na karibu katika Dunia Duara, mahala ambapo tunakujuza taarifa mbalimbali zilizogonga vichwa vya habari kwa kutwa nzima hii ya leo. Mimi ni Imani Henrik, karibu na Makinika. Wanawake wajasiriamali wanaojihusisha na biashara ndogo ndogo wamesema kuwa pesa ya kujitafutia mwenyewe ina raha kuliko pesa ya kusubiri kupewa kutoka kwa mwanaume. Wanawake hao wamebainisha hayo baada ya kufanya mahojiano na mwanahabari wetu Bupe Mwakyusa katika eneo la External ambapo wanafanya biashara zao.
Namo mtazamaji wa Mlimani TV, leo tupo katika suala la wanawake na biashara, na tutafanya mahojiano na wanawake mbalimbali kujua wao wanafanya nini, lakini kipi ambacho wanakifanya katika maisha yao na wanaendeshaje maisha yao kupitia biashara. Basi tupo na dada hapa, atajitambulisha yeye ni nani, lakini kupitia biashara hii inamsaidiaje na anawaambia nini wadada wengine ambao wanasubiri matumizi ndani na hawajishughulishi kwa chochote. Karibu.
Naitwa Subira, naishi External hapa Ubungo, hapa hapa mtaa ya chini hapo, na hapa ndo napofanya biashara zangu. Mimi nauza supu, chapati na mandazi. Yaani mimi naamka saa 8 naenda Vingunguti nachukua nyama, nakuja hapa naiandaa mpaka saa 12 supu inakuwa tayari. Mpaka kama saa hivi saa 3 inaenda saa 4 sijui nishamaliza. Siku ile saa 6 napata faida yangu 10,000 kwa siku. Basi maisha yanaenda.
Asante, mimi naitwa Aisha Alidi, najishughulisha na biashara ya mantilie, napika chakula na mwingine anapika na chipsi, lakini ndio hivyo, biashara bado haijakaa vizuri, ila namshukuru Mungu kupata hela ya kutumia na naendelea kuishi na familia yangu kwa kupitia biashara zangu hizi. Naomba wadada wenzangu waweze kujishughulisha nao na biashara, wajishughulishe na biashara kwa sababu huwezi ukafanya kazi nyingine kuachana na, yani tofauti na mikono yako hii, utumie nguvu zako wewe mwenyewe uweze kufanya kazi upate hela ya kuweza kuishi na maisha yako. Kwa hiyo mimi nawashauri, mimi kama mwanamke mwenzenu, tuweze kujishughulisha.
Naitwa Selina Thomas. Mimi najishughulisha na vinywaji, lakini nashukuru Mungu ninachokipata natumia na watoto wangu vizuri na tunapata kiasi chake, tunamshukuru Mungu. Kiukweli wapo wengi na hata nyumbani pale tunao wengi tu, lakini kitendo tu cha kusubiri kwanza, wakati unatafuta kazi uliosomea, ni njema ukajishughulisha na biashara, kwa sababu kuna wakati mwingine biashara inalipa kuliko hata hiyo kazi ambayo unaitegemea. Kwa hiyo nashauri ambao wamesoma, hata hawajasoma, wako nyumbani, walioolewa, ni njema kujishughulisha, kwa sababu hata sisi tunaojishughulisha tunakesha, tunalala usiku mzima, lakini watoto wanaenda shule bila kutegemea baba wala nani. Lakini biashara ndo watoto wanasoma kila kitu. Kwa hiyo kwa hilo tunamshukuru Mungu, wainuke tu, waje wana nini, wajishughulishe.
Naam, mtazamaji wa Mlimani TV, hivi ndivyo hali ilivyo kwa upande wa kina mama, lakini zaidi katika watu ambao tumezungumza nao, mmoja anasema amefanya biashara hii kwa miaka 11 sasa na amepata eneo lake, anaendesha maisha yake na watoto wanasoma vizuri. Wito kwako dada ambaye upo nyumbani tu umesubiri uletewe kila kitu. Langu jina ni Bupe Mwakyusa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Hakika kuna usemi usemao mwanamke chakalika na mwanamke akiwezeshwa anaweza. Hayo ndio maoni ya wanawake hao katika kujitafutia kipato. Tusonge mbele ambapo tunaambiwa kuwa mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Somani amesema kuwa nchi ya Tanzania inazo fursa nyingi za uwekezaji na kusema kuwa kinachotakiwa ni mtu tu kufanya maamuzi, kwani serikali ipo katika utekelezaji wa mkakati wa kufikia maendeleo ya viwanda na uchumi wa kati. Bupe Mwakyusa anaarifu zaidi.
Ni katika mahojiano maalum na Mlimani TV yaliyofanyika katika kampuni ya Somani, Dr. Alkan Soman ambaye ni mkurugenzi mkuu anaeleza.
Hii biashara sisi tupo katika hii biashara imeshakuwa miaka kama 40 Hapo tunasaidiana na watu wakulima kule mashambani kabisa kwenye kupata mazao za nafaka ambazo ni dengu, choroko, mbaazi na ufuta pia na maharage, na hizo ndio tunazozisafirisha kutoka mikoani za nchi na baadaye tunauzia watu ambao nchi za nje. Lakini hivi karibuni tukajiamua kwamba hayo nafaka yanaweza kukobolewa katika finished product, yanaweza kusafirishwa directly nchi za nje na kuzitumiwa in the household moja kwa moja.
Kiwanda cha Somani kimedumu takribani miaka 40 na katika swala la uzalishaji takribani tani 15,000 huzalishwa kila mwaka.
I see kwamba kuna opportunity kubwa ambaye serikali inatusaidia kuifungua, na sisi as private investors tunahitaji ile ushirikiano pamoja na serikali kuenda katika kuongeza hiyo fursa.
Imeelezwa kuwa Tanzania inazo fursa mbalimbali katika masuala ya uwekezaji, jambo linaloashiria kuwa kama jamii itaamua kuwekeza, Tanzania itatimiza azma ya kufikia uchumi wa kati.
Sisi wote tuna fursa kubwa sana nchini kwetu hapo Tanzania na sehemu popote sisi tupo duniani, lakini jitihada ambazo zinafanikiwa na serikali haziwezi kufanikiwa bila kila mtu afanye chake. Ni muhimu sana kwamba kila mtu ajione mwenyewe kwamba anaiweza, na kila mmoja huyo huyo tu amwone na mwenzake pia anaiweza, washirikiane pamoja kwenye kuitekeleza mambo yao. Na tukifanya kwa imani, tukifanya na njia stahili ambayo inayotakiwa, na tukifanya bila kupoteza muda wetu, I think sisi hiyo nchi kwenye miaka 20 au 30 inayokuja, badala ya sisi kusema kwamba sisi tunaomba msaada kwa watu waje watuwekezee, sisi tutakuwa nchi ambaye tutatoa msaada kwa nchi zingine kwamba sisi tunakuja kuwekeza kwenu, kwa sababu hapo tayari tumesha kaa vizuri sana. So lakini inatakiwa ustahimilivu, uvumilivu na umoja, lakini pia most important thing is inatakiwa kwamba uwe na imani yako wewe mwenyewe binafsi kwamba unaiweza.
Bupe Mwakyusa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Hakika ni fursa hiyo kwa wawekezaji kama alivyobainisha Bupe Mwakyusa baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kuwa mwenyekiti wa SADC. Wadau wa masuala ya kijinsia wamependekeza baadhi ya vipengele ambavyo wangependa mwenyekiti huyo avipe kipaumbele kwa muda atakaohudumu kama mwenyekiti wa jumuiya hiyo. Hayo yamebainishwa na Marcela Lungu ambaye ni mkurugenzi wa taasisi ya tiba nilipozungumza naye. Shukrani Marcela kwa kuungana nasi katika Dunia Duara. Protokali ya maendeleo na jinsia ya SADC ya mwaka 2008 inasemaje hasa?
Protokali ya jinsia na maendeleo ya nchi za SADC ya mwaka 2008 ni protokali ambayo imewekwa kuhakikisha kwamba nchi zote za SADC zinaweza haswa hasa kuhakikisha kwamba masuala mazima ya usawa wa kijinsia yanaweza kuzingatiwa, ikiwa inaangazia vipengele mbalimbali, masuala ya haki na sheria, masuala ya afya, masuala ya elimu, masuala ya utawala pamoja na ushirikishwaji, bila kusahau usimamizi wa masuala mazima ya kutokuwa na ukatili wowote dhidi ya wanawake pamoja na wanaume.
Sasa kama ulivyotuelezea kwamba protokali hiyo inataka usawa wa kijinsia na kusiwe na ubaguzi wowote.
Ndio. Ndio.
Kwa sasa Rais John Pombe Magufuli ndiye hasa mwenyekiti wa umoja huu wa nchi za SADC.
Ndio.
Unadhani katika masuala ya kijinsia ni vitu gani havipe kipaumbele?
Tukiwa kama tuna Tanzania ya viwanda, ndio ajenda yetu iliyopo. Ningeomba Mheshimiwa Mwenyekiti wa SADC ambaye ni Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli wa kipindi hiki aweze kuangalia Tanzania ya viwanda kwa jicho la jinsia zaidi. Je, masuala mazima ya rasilimali yameongelewa kwenye hii protokoli ya kijinsia na maendeleo? Je, masuala ya upatikanaji wa rasilimali kwa wanawake yakoje? Wanawake wengi wapo kwenye upande mzima tunasema wa informal sectors, ni wafanya biashara ndogo ndogo. Wanawezeshwaje wale? Masoko ya nje ya kwenye nchi za SADC wale yanawafikiaje na vipaumbele yanawafikiaje wale wanawake wengi? Lakini pia bila kusahau masuala mazima ya ajira.
Je, kwenye ajira uzingatiwaji wa usawa wa kijinsia ukoje? Masuala ya rushwa ya ngono yapo sana kwenye upande wa ajira na waathirika kubwa ni wanawake. Hao ni je, hilo kama mwenyekiti hawezi kulichukulia kipaumbele kwenye kipindi hichi hapo akiwa kama kiongozi kwenye kipindi hiki cha mwaka mmoja. Lakini bila kusahau masuala ya sheria na haki. Kuna sheria ambazo bado ni kandamizi zaidi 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 za zaidi zaidi zaidi. Kuna sheria ya ndoa ya mwaka 71 ambayo bado ni kilio chetu kikubwa, lakini pia kuna sheria ambayo za mirathi, sheria ya mirathi ya kimila ambayo bado inamkandamiza huyu mjane. Kwa hiyo je, tunaomba pia mwenyekiti kwa kipindi hiki haweze kutoa vipaumbele kwa vitu hivyo. Lakini bila kusahau tunapoelekea kwenye uchaguzi, kuna chaguzi za serikali za mitaa, tukija mwakani chaguzi kubwa, wanawake wanapata nafasi gani na je kuna mikakati gani ambayo itawekwa kuhakikisha wanawake wanashika nafasi mbalimbali za uongozi?
Sawa, hivi karibuni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda alizungumzia watu wote ambao wameoa ama kuolewa kujisajili katika tovuti maalumu.
Ndio. Ndio.
Unadhani mkakati huu utasaidia vipi katika masuala ya kijinsia?
Ni mkakati mzuri, lakini hili jambo bado tunasema pale pale liweze kuangalia kwa jicho la kijinsia zaidi, na jicho la kijinsia linaangalia pande zote mbili. Ingawa waathirika wakubwa ni wanawake, lakini inawezekana kuna wanaume ni waathirika wakubwa lakini hawazungumzi. Kwa Mheshimiwa Makonda kwanza nampongeza, ni initiative nzuri sana, lakini pia aweze kuangalia jambo hili kwa jicho la kijinsia. Hawezi kufikia pia makundi yote, kuangalia kwa wanawake wanaathirika, lakini pia hata kwa wanaume inawezekana ni waathirika wakubwa lakini hawaongei.
Shukrani sana Marcela kwa kuungana nasi.
Asante sana.
Kwa mijadala ya siasa inayomulika na kutoa mwanga wa mahala taifa la Tanzania, Afrika na dunia nzima linapoelekea. Usikose kuangalia kipindi cha Kurunzi kila siku Alhamisi kuanzia saa 2:30 hadi saa 3:30 usiku. Hapa hapa Mlimani TV, elimu kwanza.
Shukrani sana mtazamaji kwa kuendelea kumakinika nasi tangu hapo awali. Na sasa tunaangazia anga la michezo na burudani. Baada ya kutambua umuhimu wa sanaa ya maigizo nchini, chama cha waigizaji mkoa wa Temeke kimeamua kuwakusanya waigizaji wote waishio katika wilaya hiyo ya Temeke ili kufufua nguvu ya sanaa katika mkoa huo. Sasa Akrey Mkumbata alihudhuria katika mkutano uliokuwa ukilenga mkakati wa kuwahusisha waigizaji hao, na hii hapa ni taarifa yake, tazama.
Chama cha waigizaji mkoa wa Temeke ni sehemu ya chama cha waigizaji Tanzania ambacho kwa kushirikiana vyama vingine ndio vinaunda shirikisho la filamu Tanzania. Kwa hiyo chama hicho kimeamua kuwakusanya waigizaji wote waishio wilaya Temeke kwa lengo la kufufua nguvu ya sanaa mkoa huo. Mwenyekiti wa chama hicho Fred Sumari anafafanua zaidi.
Kwa umoja wetu tumeamua kukusanyana wasanii wote tunaotoka Temeke, ambao wengi wetu tulikuwa tunalala Temeke, tunafanya kazi katika wilaya nyingine. Sasa tunaonekana kwamba Temeke hakuna waigizaji wala hakuna vipaji, lakini kumbe vinalala Temeke na vinakwenda kufanya kazi mikoa mingine, Kinondoni, Ilala na sehemu nyingine. Sasa sisi kwa umoja wetu tumekusanyana tukasema tuchukue vipaji vyetu vyote tutengeneze umoja wetu huku Temeke. Na kwa kudhihirisha hilo tunaweza tukawataja sehemu ya mastaa ambao ni wazaliwa wa Temeke. Tulikuwa na Mzee Jongo marehemu, tulikuwa na marehemu Mlopelo, na tunao mastaa wengine, Bwana Samata katokea Temeke, Kingwendu katokea Temeke, Mheshimiwa Joketi katokea Temeke, tuna Isa Matona katokea Temeke, tuna Patricia Hilary katokea Temeke, tuna Shakila, tuna waigizaji tofauti kina Gabo Zigamba, tunaye Madebe, tunaye Tino, tunaye Mboto. Hao wote wametokea Temeke. Sasa ukiangalia hao wote wanalala Temeke, wanaenda kufanya kazi maeneo mengine. Kwa hiyo sasa tumewachukua, tumewakusanya pamoja na wasanii wengine, tumetengeneza umoja wetu wenye nguvu. Na
Upande mwingine, Sumari amezungumzia kuhusiana na tamasha kubwa la waigizaji wote waishio Temeke tarehe 25 mwezi huu wa 8.
tarehe 25 Mwezi huu wa 8, Jumapili ijayo, tuna tamasha kubwa la waigizaji wote wanaoishi Temeke. Pale tutakuwa na michezo tofauti. Tutakuwa na michezo ya kuigiza jukwani, tutakuwa na mpira wa miguu, tutakuwa na rede kwa kina dada, lakini pia tutakuna nazi siku hiyo. Wanaume watakuna nazi. Mje muangalie vipaji Temeke. Na tutakuwa na mbio za magunia, tutakimbiza kuku, ili mradi tu shangwe. Lakini ikifika saa 12 tutakuwa ukumbini tukifanya sasa mambo yale yanayowakilisha sanaa ya nchi hii.
Lakini pia naye mwigizaji wa filamu Madebe Ridali almaarufu kwa jina la Nabii Mswahili amezungumzia wazo la kukusanywa kwa wasanii waishio Temeke na ni nani ambaye alihusika kutoa wazo hilo.
Vile vile ni wazo ambalo watu baada ya kukutana katika mkutano wa kwanza tukakaa tukajadili, tukaona kwanza lazima tulete tamasha ili tukawaambie watu kwamba sisi ni wamoja, alafu tutaenda kuwaelekeza ni umoja wa aina gani na una tija gani, kwa sababu ni kitu endelevu. Kwa hiyo ni wazo ambalo lilikuja katika kikao baada ya kukiamuru chama tuje tukae tujadili sasa tumetokea wapi, tumefikia wapi. Kwa hiyo mwanzo kidogo ukawa mgumu mgumu, mwisho wa siku tukaibuka na ili wazo ili kutengeneza mazingira mazuri kwa wasanii wote. Kwa hiyo lengo la kuonesha watu kwamba wanatoka Temeke, wanatoka wapi, ili hata viongozi wanavyoongea basi wasiseme kwamba huku hakuna wasanii. Akati 90% ya wasanii wa Tanzania chanzo chake ni Temeke.
Ukizungumzia wasanii wa filamu Tanzania, basi hauwezi ukaiacha wilaya ya Temeke. Wilaya hiyo kwa kusheheni vipaji vingi. Hivyo shime wa Tanzania, tujitokeze tarehe 25 kwenda kuwaunga mkono vijana kutoka wilaya ya Temeke. Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Kuelekea mchezo wa marudiano wa shirikisho barani Afrika kati ya klabu ya KMC na AS Kigali ya Rwanda, makocha wa klabu hizo wamesema wamejiandaa vyema kuelekea mchezo huo wa marudiano utakaochezwa katika dimba la Taifa hapo kesho. Sasa sports lady wetu Batuli Simon ameandaa taarifa ifuatayo.
Kuelekea mchezo wa marudio wa kombe la shirikisho barani Afrika kati ya KMC ya Tanzania dhidi ya AS Kigali kutoka Rwanda unaotarajiwa kuchezwa hapo kesho uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kuanzia saa 9 kamili alasiri. Makocha wa timu zote mbili wamezungumza kuelekea kwenye mtanange huo utakaoamua timu inayoendelea hatua inayofuatia. Eric, kocha wa AS Kigali, amesema kuwa timu yake ipo tayari kwa ajili ya mtanange huo, lakini kwa wachezaji waliokosa mchezo wa awali akiwemo nyota wa zamani wa klabu ya Simba Haruna Niyonzima wataendelea kukosa mechi ya kesho na kusubiri hadi hatua inayofuata kwa kuwa ITC zao bado hazijakamilika.
Tunakuja kucheza mchuano wa pili wa kuangalia nani ataendelea. Tumekuja tuko tayari. Kwa kifupi tuko tayari. Tumecheza na KMC first leg, tumewaona, tumepata video zao. Kwa hivyo si tumejiandaa kwa kila kitu, physically, tactical, technical kuja kucheza na KMC. Kwa hivyo sisi tuko tayari. Cha kinabaki ni kesho hiyo 90 minutes jinsi tutaweza kutumia hiyo jinsi tumejiandaa. Haikuwezekana. Wachezaji tumetumia kwa mechi ya kwanza ndio tutatumia kwa hii mechi. Haikuwezekana juu Waruna wanasubiri tukipita ndio wataweza wakacheza, lakini kwa saa hii ni wale wale tumetumia.
Naye Tumaini Ntamuhanga, nahodha wa AS Kigali, ameeleza kuwa kocha keshawaandaa na wapo tayari kwa ajili ya mchezo wa hapo kesho.
Asante kwa kutukaribisha. Tunakuja kucheza mchuano wa kafu marudio. Tutacheza pamoja na KMC. Tuko tayari. Tulikuja tumecheza nao machi ya kwanza, tumewaona na wao wametuona. Tumekuja kuangalia kama tutafanya hiyo kocha ametuagiza kufanya. Tena tuko tayari, tunajua kama vitu vitakuwa mzuri kwa sisi.
Lakini pia kocha msaidizi wa KMC iliyopo chini ya manispaa ya Kinondoni, Mlage Kabange, ametoa wito kwa mashabiki kujitokeza kwa wingi na kuwa wao wametumia takriban siku 10 kurekebisha makosa yaliyojitokeza kwenye mechi ya awali.
Fupi, wachezaji wetu wako vizuri na wameitikia matayarisho na marekebisho yote ambayo tulikuwa tumeyafanya. Kwa hiyo wako sawa sawa na wako tayari kwa mchezo wetu wa kesho. Kilichobakia tu ni kumwomba Mwenyezi Mungu atupe afya njema na atuamshe salama ili tuweze kupambana kesho na AS Kigali. Na tuwaombe wapenzi na washabiki wote wa Tanzania wa timu ya KMC ili waweze kujitokeza kwa wingi katika mchezo wetu, na watuombee dua ili tuweze kufanya vizuri katika mchezo wa kesho. Na vijana hawatawaangusha, wameahidi kwamba watafanya kazi kwa jinsi ambavyo tumewatayarisha.
Safari ya kuelekea katika hatua inayofuata iwe kwa mwenyeji KMC au AS Kigali kutoka Rwanda iko mikononi mwa mwamuzi wa pambano hilo, lakini sisi tutasubiri dakika 90 za mchezo zitaamua. Na ikumbukwe kuwa mchezo wa kwanza timu hizi zilitoshana nguvu ya bila kufungana. AS Kigali yeye anahitaji goli moja tu, huku KMC naye akihitaji goli moja, na kibarua kizito cha kuhakikisha hawaruhusu nyavu zao kutikisika. Batuli Simon, Mlimani TV.
Kuelekea katika mashindano ya kumsaka mlimbwende wa Tanzania maarufu kama Miss Tanzania, baadhi ya wananchi wamekuwa na mitazamo mbalimbali kuhusiana na mashindano hayo. Sasa mwanahabari wetu Hassan Suleiman alizungumza na wananchi na walikuwa na haya ya kusema.
Shindano la kumsaka mlimbwende wa Tanzania ambalo hufanyika kila mwaka, wadau mbalimbali wametoa mtizamo hasi juu ya shindano hilo.
Mimi kama binafsi, mimi siliafiki, nalichukulia kama ni swala la uhuni.
Uhuni, lakini tunaona kwa upande mwingine hawa warembo huwa wanatoa elimu kubwa sana katika jamii zetu, wanafanya mambo makubwa sana ya kimaendeleo. Wewe kama wewe unalionaje, na wakati ushasema kwamba linakuwa uhuni kwako?
Inategemea na baadhi ya wazazi, lakini kwa mimi naona kwamba zipo fursa nyingi tu kwa mtoto anaweza akazifanya na zikaweza kumsaidia katika maisha, tofauti na mambo ya urembo na nini.
Kwenye changamoto hapakosi faida, kwani baadhi yao wameeleza jinsi shindano hilo lilivyo na faida kwa washiriki na hata taifa kwa ujumla.
Mimi nachukulia ni kama kazi zilivyokuwa kazi nyingine, kwa sababu unapokuwa mzazi maanake lazima kuna, ukiwa na watoto kila mtu anakuwa na interest na kitu fulani. Kwa hiyo cha muhimu mimi kama ningekuwa mzazi naweza kumsupport mwanangu kwenye kazi ambayo yeye anaipenda.
Tanzania sasa hivi ni ya viwanda. Je, wawekezaji wanakuja? Kuna watu kama hawa ambao wanakuwa ni walimbwende, nao pia wanatakiwa katika makampuni makubwa ili kutangaza biashara zao, kwa sababu hata Ulaya tukiangalia wenzetu nchi zilizoendelea, walimbwende ndio wanaingiza kipato kikubwa katika masuala ya kutangaza biashara za makampuni makubwa. Tukisema kama vile yani labda China, Amerika, Uingereza. Kwa hiyo tunakuta wenzetu wanafanya hivi vitu kwa kutangaza nchi zao na kutangaza makampuni ya nchi zao. Kwa hiyo masuala ya ulimbwende kwa kweli si uhuni, ni mtu tu uruka yake, kwa sababu kuna wengine ndio uruka ya mtu, kama mabinti amekuwa hayuko kwenye maadili mazuri. Kama tukiangalia kina Nancy Sumari wamefanya mambo haya, sasa hivi wanaishi vizuri na wanajiheshimu, hatujasikia skendo za ajabu, na wao wamepigania taifa katika masuala ya ulimbwende.
Hassan Suleiman, Mlimani TV, elimu kwanza.
Swadakta, ni maoni ya Watanzania kuhusiana na shindano la kumsaka mlimbwende wa Tanzania ambalo linatarajiwa kufanyika siku ya tarehe 23 mwezi huu. Na sasa tuangazie dira ya michezo kimataifa, ambapo tunaanzia huko nchini Hispania, ambapo mchezaji nyota wa klabu ya Barcelona Lionel Messi anatarajia kurejea mazoezini baada ya kupona majeraha yaliyokuwa yakimweka nje kwa wiki kadhaa. Sasa Robinson Juma anaangazia taarifa hii na nyingine nyingi katika dira ya michezo kimataifa.
Katika dira ya michezo kimataifa, tunaanza na taarifa kutoka Barcelona nchini Spain, ambako nyota kutoka klabu ya Barcelona na timu ya taifa ya Argentina Lionel Andres Messi amerejea katika klabu yake ya Barcelona na kuanza mazoezi baada ya kupona majeraha yaliyomweka nje kwa wiki kadhaa. Klabu ya Barcelona ilianza ligi vibaya katika juma lililopita baada ya kupokea kipigo cha goli 1-0 dhidi ya Atletico Bilbao, huku nyota wao Lionel Messi akiwa nje anauguza majeraha.
Hii ni habari njema kwa mashabiki wa Barcelona na wapenzi wa nyota huyo, kwani timu hiyo imekumbwa na majeraha ya nyota wenzake kadhaa kama Luis Suarez na Ousmane Dembele ambao watakuwa nje ya uwanja kwa muda mrefu. Lionel Messi mwenye umri wa miaka 32 alikuwa mfungaji bora katika La Liga msimu uliopita kwa kufunga magoli 34 na anatarajiwa kuwepo katika mchezo wa Jumapili dhidi ya Real Betis. Huko kwingineko, wanariadha wa Marekani wapewa onyo na chama cha riadha ya nchi hiyo kwamba kutakuwa na madhara dhidi ya vitendo vyao vya kupinga masuala ya kisiasa na kijamii ya nchi hiyo. Hii ni baada ya wanariadha wawili kupinga masuala ya kukosekana kwa haki juu ya mambo ya kijamii katika michezo ya Pan African Games huko Lima na nchini Peru. Francis Aresi Imboden na Hammer Thrower wamefungiwa miezi 12 kujihusisha na riadha baada ya kupinga vitendo vya podium. Imboden alipiga magoti wakati nyimbo ya taifa ikipigwa, huku mwanadada Berry alinyoosha ngumi. Wachezaji hao waliandikiwa barua na chama cha riadha cha Olympic na kupewa onyo juu ya vitendo hivyo. Na mwisho kabisa, katika tetesi za usajili, nguli aliyekuwa akiitumikia klabu ya Bayern Munich na timu ya taifa ya Ufaransa, Franck Ribery amejiunga na klabu ya Fiorentina ya huko Italia. Nyota huyo alitambulishwa katika klabu hiyo mara baada ya kumaliza mkataba wake na timu ya Bayern Munich na kusaini kandarasi ya miaka miwili. Akiwa na Bayern, Franck Ribery alitumika kwa miaka 12 akicheza michezo 423 na kushinda makombe 22. Lakini pia Daniel Sturridge amejiunga na klabu ya Trabzonspor ya huko nchini Uturuki na kusaini mkataba utakaomfanya alipwe euro 27,000 kwa wiki. Daniel Sturridge alitokea Liverpool ambako alidumu nayo kwa muda wa miaka 6. Ni mimi Robinson Juma, Mlimani TV, elimu kwanza.
Shukrani sana Robinson Juma kwa kutujuza mengi katika dira ya michezo kimataifa. Na taarifa hizo basi ndo zinatia nukta ya Dunia Duara kwa siku hii ya leo. Nikushukuru wewe kwa kumakinika nami kuanzia hapo awali mpaka tamati hii. Kwa niaba ya wote waliofanikisha Dunia Duara kukufikia siku hii ya leo, mie ni Imani Henrik, tupatane hapa tena kesho.